Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa mara nyingine niko na Ostaz Juma na Musoma, mtu wa maana kabisa mjini hapa. Nimekuja kupiga naye story. Unajua mzee wetu waga story za sisi na yeye haziishi, kila siku tuna mapya. Ostaz, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Somo iko vipi?
So niko poa kabisa bro.
Okay. Nashukuru kukutana na wewe kwa mara nyingine, lakini kuna mambo mengi sana ambayo ningependa tuzungumzie ukilinganisha na huu wakati ambao tumo. Ostaz, kwanza mimi natamani tuanze na point ya kile ambacho kinaendelea nao mitandaoni kuhusiana na msanii wako ambaye ndiye namba moja, ulisema namba moja East Africa, namba mbili Africa, si ndio?
Yeah.
Harmonize.
Harmonize, huyu ndo Harmonize. Yaani ukimuita Harmonize lazima umuite kwa furaha. Yaani kwa sababu ukiwa na mawazo ukiita jina la Harmonize vizuri, mawazo yote yanaondoka.
Okay, Harmonize alikutana na Diamond Platnumz. Msanii ambaye alimtoa kimuziki, lakini pia imekuwepo na tofauti siku nyingi kati yao, lakini nao tumeona wamekutana, na kwa mujibu walio wengi wanadai kwamba Harmonize alijipendekeza kwa Diamond Platnumz pale Ikulu.
Hao wengi wanaosema hivyo hawajui kitu. Sasa aliyetaka mkono kwa nini nani? Kwa sababu Dynamo aliwahi kumwambia Harmonize lete mkono tushindane. Sasa ule mkono aliokuwa akiutaka ndio juzi kapewa. Sasa unapoomba kitu brother, unapoomba kitu bwana, hebu nipe 20,000 au 30,000. Yategemea mtu akakupa hapo hapo au baada hapo, baada ya siku mbili au baada ya wiki au baada ya mwezi akakupa. Kwa hiyo usimpangie mtu unayemuomba kitu siku ya kukupa. Kwa hiyo ndio siku mwafaka, ndio siku hiyo alipewa mkono wa ushindani.
Kwa hiyo ule mkono ni mkono wa ushindani.
Ni mkono wa ushindani alikuwa akiutaka, na ndio maana akasema weka bifu pembeni tufanye mziki. Sasa hapo sasa ndio mziki ufanyike. Sasa hivi Harmonize, mimi nakwambia ni ukweli bro. Mimi nilipokuwa na Harmonize mara mwisho alinisikilizisha nyimbo ambazo sijawahi kuzisikia toka nimezaliwa. Harmonize ana nyimbo hatari. Harmonize ni msanii anayefanya vizuri brother. Harmonize hakuna kama Harmonize. Harmonize ndio anayewakilisha Tanzania, ndio nembo ya Tanzania. Ndio maana hata Dynamo alipomuona Harmonize alishtuka kwanza, hakuamini. Hakuamini hata kidogo.
Unadhani kwa nini hakuamini kwamba ni Harmonize anaenda kumsalimia?
Alikuwa anatamani miaka mingi akutane na Harmonize, hata apige naye picha. Simona amemtrendisha. Harmonize ukiwa naye una trend. Dynamo ka trend sababu ya Harmonize. Harmonize ni kitu kingine bro. Umeelewa? Kwa hiyo Dynamo ka trend sababu ya Harmonize. Na ndio maana Harmonize akawa yuko kwa amejiachia tu kwake. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni nafasi nyingine, kama ataweza kuitumia vizuri Dynamo, anatakiwa ajipendekeze.
Makomenti ya mashabiki wengi mitandaoni walikuwa wanasema ni time nzuri tu ya Harmonize na Diamond Platnumz kufanya collab lingine kwa sababu ni kama vile wameyatengeneza.
Hapana. Harmonize sijui kama atakubali. Harmonize bado, kwa sababu unajua Dynamo ameshuka sana kimziki.
Kama ungepewa nafasi ya kumshauri Harmonize kama mshauri wake, Diamond anahitaji collab kwa mara nyingine na Harmonize, unaweza kumshauri vipi?
Asikurupuke kwanza. Maki atampandisha mtu, lazima angalie kwa amebadilika tabia zake. Maki Harmonize sio akurupuke tu kufanya collab na mtu. Umeona? Kimziki Dynamo kashuka. Unajua Dynamo sasa hivi ana mabalaa mengi sana ambayo atatoa hataki kuyavumbua. Mambo ya huko redioni huko naye nasikia anakimbia kimbia wenzake wenye asilimia wenzake mpaka amepeleka mahakamani. Au una taarifa hiyo?
Radio?
Una taarifa hiyo?
So, kuna taarifa za kwamba anataka kuuza radio kwa wa Nigeria nasikia.
Sio anataka kuuza redio. Yeye ana asilimia 41. Kuna bwana mkubwa ana asilimia 47 na kuna mwingine ana asilimia 2 pale. Sasa hivi wanatafutana mahakamani. Mimi nikiwaambiaga mambo na aminini kwamba jamaa hana kitu. Tajiri ni Harmonize. Harmonize ndio msanii number 1 East Africa ambaye amewahi kutoa gari ya thamani ya milioni 100 kumpa mwanamke. Kama mtangazaji, naomba uniambie ni msanii yupi hapa Tanzania amewahi kutoa gari ya milioni 100 kumpa mwanamke, kumuonga tu mwanamke. Niambie ni msanii gani?
Basi hata Zuchu anaimiliki range.
Hiyo sasa kwake za katika viuno huko. Tunataka msanii ambaye amenunua gari akamnunulia kaonga mwanamke. Hizo za kwake za nini huko, za kwenda kufanya mashosho huko. Nataka msanii tu ana demu, Ana mwanamke mpenzi wake amemnunulia gari ya milioni 100.
Kuna watu ambao wanamcheka Harmonize wanaona kama ni kama
Washamba hawajui, hawamjui Harmonize. Mimi ndo nimekwenda kwa Harmonize, tajiri, nimeona utajiri wake. Mimi ndo najua. Mimi ndo naijua. Umeelewa bwana? Huyo ndo msanii namba 1 East Africa. Sasa hao wengine wote utasuwa. Huyu Dynamo nakwambia hivi atarudi Konde Gang.
atarudi?
Ataenda kuomba msaada kwa Konde Gang. Na mimi nishamwambia Harmonize, akija msaini. Msaini. Na kabla hujamsainisha aombe radhi kwenye vyombo vya habari kwamba alikukosea. Lazima aombe aite vyombo vya habari aombe msamaha. Hiyo wewe subiri, na bado mazuri yanakuja. Mimi nakuambia kwamba msanii wetu ndio Harmonize anayefanya vizuri, kubalini bro. Aminini ninachoambieni. Yaani mimi na furaha sana wallahi, na furaha yangu da. Jamaa kashapelekwa mahakamani. Maana kila akipigiwa simu anakimbia. Kila akipigiwa simu anakimbia, kila kesi.
Kesi nini sasa?
Wanataka wale mafaili ya miaka mitatu ya huko benki nini. Mambo mimi sitaki kuongelea, mimi nina furaha tu. Yaani naomba tu Dynamo ajue mimi nina furaha. Nina furaha. Nina furaha zaidi. Yaani hiyo bro, wewe subiri utasikia. Na yaani ma stress aliyokuwa nayo ndio anafanya mpaka hawezi kuimba vizuri.
Sasa
Kwa sababu alikuwa na show off nyingi sana, mara anunue sana posti, si anasa milioni 100 ngapi, mara kumbe ananunua hela za watu. Wenzao wenyewe wamekuja, lete tuangalie, anakimbia. Mambo yashafika mahakamani tayari.
hapo ulipozungumzia swala la radio umenikumbusha hapa kati Harmonize alizindua radio moja pale Mbagala. Shughuli ilifanyika Mbagala ZKM pale, inaitwa Dunia Mpya, Bongo FM. Nahisi ni Bongo FM ndio. Harmonize ndiye alizindua. Ilivyofika birthday ya Harmonize, kwanza stories zinadai kwamba ile radio ni Harmonize. Na ilivyofika pia birthday yake majuzi, wale pale Bongo FM walikata keki ya Harmonize, wakawa wanamwandikia happy birthday bossy, happy birthday bossy, zikawa nyingi sana. Watu wanashindwa kuelewa Harmonize kweli kafungua radio kimya kimya au vipi?
Hilo siwezi kuliongelea kwanza kwa sababu bado sijapata information kamili kutoka kwa Harmonize mwenyewe kuhusu hiyo radio. Na mimi wanapenda kuongea kitu issue ya uhakika. Ila hilo kuhusu hilo mimi nitamuuliza. Kama leo nafikiri kimeweza kutunaweza tukaongea ama tuko na mpango wa kuonana leo ama kati ya leo. Kama leo nitakuwa niko busy baada ya kufuturu, maana baada ya kufuturu kuna mahali nilikuwa naende, kesho nitaonana naye. Nitamuuliza afu nitakwambia, nitakujibu.
Okay.
Kama leo nafikiri kimeweza kutunaweza tukaongea ama tuko na mpango wa kuonana leo ama kati ya leo. Kama leo nitakuwa niko busy baada ya kufuturu, maana baada ya kufuturu kuna mahali nilikuwa naende, kesho nitaonana naye. Nitamuuliza afu nitakwambia, nitakujibu.
Okay. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.